Baba wetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakuomba Baba ukashuke ukakae pamoja nasi ili maneno yako yaweze kupata nafasi katika mioyo ya watoto wako, ukatujenge, ukatuonekanie na Roho yako Mtakatifu katunong'onezee yale yote ambayo ni mapenzi yako tunapoanza hadi mwisho. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Asante. Wapendwa katika Kristo Yesu, nataka nichukue nafasi hii ya kipekee
Chapter 33 verse number 3, kitabu cha Kutoka inasema hivi.
Maandiko yanasema, waifikirie nchi iminikanayo maziwa,
Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali,
kwa maana mimi nitakwenda kati yenu,
kwa maana mimi sitakwenda kati yenu,
kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu,
kwa sababu nyinyi ni watu wenye shingo ngumu,
niwaangamize ninyi katika njia.
nisiwaangamize ninyi katika njia. Jambo ama mahubiri yetu ya siku ya leo inatuambia mambo yanayotuzuia tusione uwepo wa Mungu. Kwa lugha lingine ni vizuizi vinavyotuzuia tusimuone Mungu. Stumbling blocks katika maisha yetu. Tunaposema kwamba kuna vizuizi, kuna vitu ambavyo labda umekaa katika kanisa hili kwa muda mrefu sana, lakini haujawahi muona Mungu. Haujawahi muona Mungu. Kuna mtu anaitwa Isaia, nabii wa Mungu. Yeye alikuja kumwona Mungu wakati Hezekia alipofanya nini? Hezekia ama ni nani? Uzia. Wakati Uzia alipofanya nini? Alipokufa. Hiyo wakati mwingine wote hajawahi muona nani? Mungu. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna vizuizi ambavyo unaweza ukawa unafanya ili mtu mwingine hata asione Mungu. Na katika safari hii hakuna mtu ambaye amezuia asimuone Mungu. Mungu wetu tunamuona kwa imani, na Mungu wetu ni Mungu ambaye tunahitaji tumuone kila wakati. Sababu ukimuona Mungu katika imani, maisha yako itabadilika. Hata Musa wakati ambapo alipokuwa anaongoza wana wa Israeli, alitaka kumuona Mungu uso kwa uso, lakini hajawahi ona Mungu uso kwa uso. Tunaambiwa kwamba aliona katika nyuma, alimuona Mungu, kwa sababu hakuna mtu atakayemuona Mungu hivi na akaishi tena. Mungu alimkataza, alitaka kumuona sana. Na hata wana wa Israeli ambao walitaka kumuona Mungu, basi waliambiwa kwamba sasa jitakazeni. Walisema kwamba sasa sisi tunataka tumuone Mungu, hata sisi tunataka tumuone. Musa, umeenda umekuwa ukituambia kwamba Mungu Mungu, lakini hata nasi tunataka tumuone. Akamwambia kwamba basi kama hivyo ndio wamesema, enda uambie hivi, mjisafishe, mkaoge, mkakuje wakanione. Walipofika pale hawakuweza kumuona Mungu. Walirudi mbio wakimwambia Musa, sasa tumekuruhusu, utakuwa unaenda kuongea na Mungu, unatuletea maneno, kwa sababu kuna atakayemuona Mungu na akaishi tena. Unapoangalia fungu hili, ni fungu ambalo linazungumzia wana wa Israeli. Mungu anawaambia kwamba ili wafikirie nchi imiminikayo maziwa na asali ambayo ni Kanaani, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Mungu anaanza kukataa kwenda na wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Najua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa neema ambaye hata angewahurumia kutembea pamoja na hao, lakini kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu, shingo ngumu, unajua tunapokuwa katika safari hii hatustahili kuhusisha safari ya imani na mambo mengine, mambo ya dunia na matendo yetu mabaya. Najua kitu ambacho ninajaribu kusema katika stumbling block ama kizuizi ni kwamba ni maneno yetu, ni matendo yetu ambayo hayaandamani na Ukristo. Ndio sababu nikakwambia unaweza kuwa umekuwa katika safari hii ya Ukristo kwa muda mrefu sana, lakini bado hujawahi muona Mungu, sababu labda kuna mtu amekuzuia katika maneno, katika tabia, katika mambo yake, ama wewe mwenyewe katika mambo ambayo unayofanya huwezi ukamwona Mungu. Sababu kwa wale ambao watamuona Mungu ni wale peke yao ambao wamefanya nini? Wale peke yao wamejitolea kufuata Kristo katika matendo yao na katika maneno yao. Nataka turudi katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 8, Mathayo 8, Mathayo 18, 18, anzia verse 5. Inasema namna gani?
Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokee mimi.
Mtoto atakayempokea mtoto huyu mdogo kwa jina langu anipokee mimi. Endelea. 6.
Bali atakayemkosesha mmojawapo
Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hao waniaminio,
wa wadogo hawa waniamini, yamfaa afungwe shingoni
yamfaa afungwe shingoni
jiwe kubwa la kusagia
jiwe kubwa la kusagia
na kutoswa katika kilindi cha bahari.
na kutoswa katika kilindi cha bahari. Endelea.
8. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha,
Ni kwa sababu ya mambo ole ni ya ulimwengu, kwa sababu ya mambo ya kukosesha,
maana hayana budi
maana hayana budi
kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha.
lakini ole wake mtu yule aliletaye jambo la kukosesha. Endelea. 9.
9.
8, 8, 8 sasa.
Basi mkono wako au mguu wako
Basi mkono wako au mguu wako
ukikukosesha,
ikukosesha, ukate ukautupe mbali nawe.
ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali
Ni afadhali kuingia katika uzima hali
umepungukiwa na mkono
umepungukiwa na mkono au mguu,
au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili
kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele.
au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele milele.
9 inasema namna gani?
9. Na jicho lako likikukosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Na jicho lako likikosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe.
Ni afadhali kuingia
Ni afadhali kuingia
uzima una tongo kuliko kuwa na macho mawili
ukiwa na chongo kuliko kuwa na macho yote mawili
na kutupwa katika jehanamu
na kutupwa katika jehanamu ya moto.
ya moto, mfano wa kondoo aliyepotea.
Asante sana, achia hapo. Jambo ambalo nimekuwa nikiwaambia ya kwamba kuna vizuizi ambavyo vinakufanya uangamie. Na ndio sababu nikakwambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa neema ambaye yes anatuhurumia hata katika dhambi zetu, lakini unajua tukiendelea kuning'inia katika dhambi, hapo ndipo Mungu wetu hiyo dhambi itatuaffect.
Sababu kila ambacho matendo yako, Mungu huwa anatupenda sana, lakini anaichukia dhambi sana. Na sasa anaposhughulikia dhambi, na wewe bado unaendelea tu kuning'inia ndani ya dhambi, hata na wewe utakuwa affected. Utaathiriwa hata na wewe. Na hiyo ndio sababu Mungu wetu anasema kwamba basi chochote isikuzuie umuone Mungu, kwa sababu kuna jehanamu, kuna moto ambaye shetani ameandaliwa. Na sasa anasema kwamba Mungu hataenda kutafuta kuni wa kumchoma shetani, kwa sababu Mungu anamchukia shetani sana. Mungu anamchukia shetani sababu shetani ni mbaya, shetani ni muuaji. Kazi yake, Biblia inasema kwamba kazi ya shetani ni mwizi, anaiba. Kazi ya shetani ni kuchinja, na kazi ya shetani ni kuharibu. Sasa anapofanya hayo yote tatu, atumaliza. Na Mungu wetu anatuhitaji tusije tukaangamia. Na ndio sababu akaendelea kusema hapo mwisho, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima wa milele na wawe nayo tele. Yaani tukuwe na uzima wa milele na tukuwe nayo zaidi. Hiyo ndio imemfanya Mungu akatupenda. Ndio amemfanya Mungu akatupenda kwa sababu ya huyu mwovu shetani. Na Mungu akatupenda vile tulivyo. Si kwamba tumefanya chochote, lakini Mungu hataki chochote ambacho kitakacho kukuzuia usimuone Mungu. Na mwili wako kuna vitu mingi vinakufanya tu usimuone Mungu. Umesikia Biblia ikisema kwamba hata kama ni mkono wako, heri ukate ukatupilie mbali. Hata kama ni kiungo chochote cha mwili wako, heri ukakate, kwa sababu najua kwamba katika mwili huu hauwezi ukaenda naye mbinguni. Hata ukipatikana ukiwa na hii mwili, utabadilishwa kuvalishwa mwili wa wapi? Wa mbinguni. Au utaenda na hii, utabadilishwa, utavalishwa mwili wa mbinguni. Sasa mbona unakubali mwili ambayo haitaenda hata mbinguni, hautaenda nayo, ikukatase umuone Mungu? Kuna uzima wa milele ambao tumeandaliwa, lakini macho yetu yanatukataza tuingie. Heri hata ukae bila hata jicho moja kuliko kuwa nazo zote mbili. Heri ukae hata bila yote kuliko kuwa nazo mbili ukose kuingia katika ufalme wa Mungu. Na Mungu ameenda na ametuandalia mahali ambapo sisi zote tutaingia. Kuna haja gani katika safari hii? Watu saa hii shetani ni kutuiba. Macho yetu yanafanya nini? Yanatuzuia tusimuone Mungu. Viungo vyetu vya mwili, miguu yetu, unajua heri hata ukae bila miguu kuliko kuwa na miguu na kukosa kuingia mbinguni. Mungu anamaanisha nini? Chochote kile ambacho haustahili, chochote kile ambacho kinakuzuia, ambacho ni kikwazo, ambacho ni stumbling block ambayo inakuzuia usimuone Yesu, ukaitupilie mbali. Usikubali. Usikubali kuwa kizuizi kwa wengine. Kama wewe utakuwa kizuizi ya kwako, usikuwe kizuizi ya wengine kuwakataza waingie mbinguni. Sababu Kristo alikufa, alitoa uhai wake kwa sababu ya maisha yetu. Na hiyo ndio sababu hata unapoangalia kitabu cha Warumi 14, Warumi 14, mtu anisomee mstari wa 13. Nataka nisome mstari wa 13, wa 14 na wa 15. Hizo mistari tatu tu peke yake. Sitakuwa na mambo mengi, lakini nimekuja kuambia kwamba mambo ambayo yatatuzuia tusimuone Mungu. Kuna vitu mingi katika maisha Hata saa hii maisha ambayo tunaishi, vitu vingi zinatukataza tusimwone Mungu. Chunga sana usije ukawa na vitu ambavyo zinakukataza uingie mbinguni. Nasema namna gani?
Basi msizidi kuhukumiana,
Basi
msizidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asitie kitu cha kumkwaza ndugu
mtu asimtie chochote cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
au cha kumwangusha.
Endelea.
14. Najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi au asili yake, lakini kwake yeye
Najua nimehakikishiwa Lakini kwake yeye
akionaye kitu kuwa najisi, kwake yuko huyo kitu kile ni najisi.
15.
15. Naye ndugu yako
Naye ndugu yako
akiingia huzuni kwa sababu ya chakula,
akiingia huzuni kwa sababu ya chakula,
umeacha kwenda katika upendo. Kwa chakula chako kuharibu mtu yule
kwa chakula chako usimharibu mtu yule
ambaye Kristo alikufa kwa ajili
ambaye Kristo alikufa kwa ajili ya nani?
yake.
Kwa ajili yake. Mstari wa 20, ruka hizo zingine.
Kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu.
Kwa ajili ya chakula usiharibu kazi ya Mungu.
Kweli yote ni safi, bali ni vibaya kwa mtu alaye na kujikwaza.
Kweli Kwa mtu alaye na kujikwaza. 21.
Ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote
Ni vyema kutokula nyama wala kunywa divai wala kutenda neno lolote
ambalo kwa ndugu yako
ambalo kwa ndugu yako ni kikwazo ama ni kikwazo.
hukwazwa.
Endelea. 22.
Ile imani
Ile imani uliyo nayo uwe nayo nafsini.
uliyo nayo uwe nayo nafsini mwako mbele za Mungu. Heri mtu yule
Heri yule mtu
asiyejihukumu nafsi yake
asiyejihukumu nafsi yake katika neno lile analolikubali.
katika neno lile analolikubali.
23.
Lakini aliye na shaka
Na aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na hatia,
kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana hukula kwa imani,
kwa maana hukula kwa imani.
na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Asante. Tunapoendelea kuangalia ama neno la Mungu linapozidi kutuelimisha ya kwamba tusije tukawa vikwazo ama vizuizi ya wengine kwa ajili ya ufalme wake. Mungu wetu ni Mungu ambaye alitununua sisi zote. Unajua, nawaambia kwamba kuna vitu ambavyo ni vizuizi. Unajua Wayahudi na kwa Wayunani kuhubiri Kristo ilikuwa ni kikwazo kwao. Wale ambao wanahubiri Kristo ilikuwa ni kikwazo. Kwa hivyo basi, katika safari hii ni safari ambayo tunastahili kujua kwamba hakuna mtu wowote. Tukiwa kanisa la Mungu, ni kanisa ambalo tunabebana sisi zote, tunaangalia mambo ya wengine hata kuliko mambo yetu. Tunastahili kuwa watu ambao tunaangalia mambo ya wengine kuliko mambo yetu, kwa sababu tunaenda mbinguni, mahali ambapo Mungu ameenda kufanya nini? Kutuandalia. Tukijaribu kuangalia Wafilipi 2:3, Wafilipi 2:3, Mungu anatuambia kwamba tuweze, neno la Mungu linatuambia kwamba tusiwe watu ambao tunaangalia mambo ya watu wengine, tusije tukawa vikwazo, tusije tukawa watu ambao tunazuia wengine kuingia katika lile ufalme ambao Mungu wetu ameweza kutuandalia. Inasema namna gani?
Usitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu
Usitende neno lolote kwa kushindana ama kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu
Kila mtu na muhesabu mwenziwe
Kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nini?
kuwa bora kuliko nafsi.
Nafsi yake. Endelea.
Kila mtu asiangalie mambo yake
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
bali mtu angalie mambo ya wengine. Endelea.
Iweni na nia hiyo hiyo
Iweni na nia hiyo hiyo
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya
ilikuwamo ndani ya nani?
Kristo Yesu.
Ya Kristo Yesu.
6.
Achia hapo. Unapoangalia neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe watu wa kuangalia mambo ya wengine, tusije tukawa vikwazo. Unajua, tunapoingia kwa hii safari, kuna mtu anasema kwamba hata hiyo kanisa siwezi kanyanga tena kwa sababu ya mtu fulani, hata hiyo kanisa mimi sitaenda tena. Ama katika safari, ama tangu mimi niamini kwa sababu ya mtu fulani, sijawahi muona Mungu. Isaia hajawahi muona Mungu mpaka siku Uzia ulipofanya nini? Ulipokufa. Alipokufa. Na alipokufa, hakika yule mfalme alikuwa ametenda mabaya sana mbele za nani? Mbele za Mungu. Alikuwa ametenda mabaya sana mbele za Mungu. Na hivyo basi tunaambia kwamba tusije tukaruhusu shetani katika maisha yetu, kwa sababu shetani ni muuaji, ni mwizi, ni muuaji na tena ni mharibifu. Hatuharibia, hatufuruga. Kazi yake ni kutufuruga. Useme ya kwamba shetani hayuko, shetani anakaa pamoja na wewe, na kazi yake ni kwenda kinyume na kazi ya nani? Ya Mungu. Kwenda kinyume na kazi ya Mungu. Chunga sana shetani asije akakutumia. Ndio sababu neno la Mungu linasema kwamba wana wa Israeli wakawa watu shingo ngumu, kwa sababu waliweza kuruhusu shetani katika maisha yao. Walikuja wakaruhusu, wakaenda kinyume na Mungu, na Mungu akaleta kiboko kwa sababu ya wana wa Israeli. Alileta kiboko kubwa sana. Sasa wewe unajua ni kiboko gani Mungu atatumia akupige nayo? Kwa sababu ukiangalia kitabu cha Numbers, nataka tumalize pale, sitaki niongee mambo mengi. Katika kitabu cha Hesabu 22 mstari wake ni 24. Hebu tuangalie wao wana wa Israeli. Unajua hasira ya Mungu si kama hasira ya mwanadamu. Hasira ya Mungu ni tofauti sana na hasira ya mwanadamu. Na mstari wa pili na mstari wa tatu, kwa sababu hapo ndio nilikuwa nahitaji. Baada ya Balaki kutaka kuangamiza wana wa Israeli, Mungu alizidi kuwatetea hata walipokuwa katika safari yao. Mungu amekuwa pamoja na hao, lakini ilifika mahali hao wenyewe wakaanza kuwa wagumu sana. Ikasema namna gani? Basi Israeli 25 verse 1,
Basi Israeli akakaa Shitimu,
akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kufanya nini?
kisha watu kuzini pamoja na
Kuzini pamoja na wanawake wa Moabu.
kwa kuwa waliwaalika
Kwa kuwa waliwaalika
watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia
waende sadakani walizokingia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
watu wakala chakula, wakaisujudu hiyo miungu yao.
Endelea.
Ikawa Israeli
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, ambayo ni miungu yao.
kujiungamanisha hasira ya Bwana
Hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli.
ikawaka juu Israeli.
Endelea.
Kisha Bwana akamwambia Musa, watwae wakuu wote wa hao.
Asante sana. Hiyo hasira ya Mungu achia hapo. Hasira ya Mungu ilipowaka baada ya wana wa Israeli, ambayo Mungu amekuwa pamoja nao tangu watoke Misri. Mungu amekuwa pamoja nao hata wakati ambapo Balaki alikuwa anataka kuangamiza.
Mungu bado aliwatetea. Ikawa hata Balaamu mwenyewe akijaribu kutamka laana anajipata ametamka nini? Baraka. Mungu akatetea wana wa Israeli. Lakini walipo sasa kaa pale kwa Moabu, basi wakaanza pale Shitimu, wakaanza kufanya nini? Kusini pamoja na wanawake wa Moabu. Wakaalikwa mpaka wakaenda pia mpaka katika sadakani. Zile sadaka wanazotoa kwa ajili wanazozichinja kwa ajili ya miungu yao. Wakaanza kujiungamanisha. Ndio Biblia ikasema kwamba Israeli yote ikajiungamanisha na Baal Peori, na hasira sasa za Bwana ikaanza kuwaka juu yao. Hasira ya Bwana. Na ndio sababu tunaambiwa kwamba uchunge sana chochote, hata kama ni kiungo cha mwili wako, isije ikakurusha, isije ikakufanya uingie katika nini? Katika jehanamu, ambayo ni moto wa shetani, ambayo shetani peke yake ndiye atachomwa, na kuni ambayo itatumiwa ni wenye dhambi wote, wale wote ambao wamekuwa na shingo ngumu kufuata njia za Mungu. Kwa hivyo wapendwa katika Kristo Yesu, Mungu wetu atufundisha akituambia kwamba tubadilishe mienendo yetu. Tukiwa katika safari hii, tujirekebishe siku baada ya nyingine. Tuwe watu wa kutubu, tuwe watu wa kumkaribia Mungu, tuwe watu wa maombi, kwa sababu tusipoomba uwepo wa Mungu hatutaweza kuona katika maisha yetu. Na tunastahili kubarikiwa na Mungu, lakini kuna vitu vinakuzuia Mungu asikubariki. Kuna madhabahu ambao haziwezi toka katika maisha yako ama katika familia yako kwa sababu ya vitu ambavyo ni vizuizi kwa. Kuna vitu ambavyo umening'inia. Kuna siri ambayo mwenyewe unajua. Ndio nilisema kwamba ukiwa mwenye dhambi, mambo mengine ni wewe tu ndio unajua na Mungu anajua. Huenda hata shetani hajui, lakini Mungu anafanya nini? Anajua. Ni wewe na Mungu ndio anajua. Wewe ukijua, si ufanye marekebisho ili wewe na Mungu wako ukaweze kuenenda katika njia moja, kwa sababu Mungu anasema kwamba sitaenda pamoja na nyinyi kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu. Unakuwa na shingo ngumu, matendo yenu, maneno yenu yamekuwa ni taabu. Hivyo uchunge sana. Na uisho huwa inaanza kwa mtu mmoja alafu inarudi kwa mtu mwingine. Kwa hivyo uchunge sana ni nini hizo vitu ambavyo wewe mwenyewe unajua kwamba zinakuzuia usifanye nini? Mungu asiweze kuwa katika familia yako, Mungu asikuwe katika biashara yako. Wewe ni kama uendelee. Kuna madhabahu. Unajua madhabahu ni uwepo wa Mungu, na madhabahu ambayo si ya Mungu ni madhabahu ya shetani. Hebu uchunge sana. Watoto wa Adamu wa Kain na Abel, kila mmoja aliweza kumtolea Mungu madhabahu. Na ile madhabahu, unajua madhabahu ni eneo ya ibada. Kila mmoja alimtolea Mungu ibada. Na ibada ambayo kila mmoja alimtolea Mungu, basi ikawa ya Kain haikuwa ni ibada ya nani? Ya Mungu. Ilikuwa ni ibada ya nani? Ya shetani. Si kwamba ati ibada ya Kain haikuwa ya damu, ati ibada ya Abel ilikuwa sijui ya ilikuwa ya damu. Haikuwa ni mambo na damu, ilikuwa ni ya shetani, ibada ya shetani na ibada ya nani? Ya Mungu. Mungu amekubali ibada ya shetani kweli? Mungu akakataa ibada ya nani? Ya shetani. Mungu akakubali ibada ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe ni ibada gani unamtolea Mungu? Ni ibada gani unamtolea Mungu? Kwa sababu ibada ni ibada tu ya Mungu na ibada ya nani? Ya shetani. Huwezi sema kwamba mimi hata kama si ibada, hakuna ibada ya Mungu, hata ya shetani sina. Ati sina ya Mungu na sina ya shetani.
Lazima kama hauna ya Mungu, automatically ibada uko na ibada ya nani? Ya shetani. Ya shetani. Kwa hivyo wewe unamtumikia shetani katika maisha yako. Ibada yako ni ibada gani? Kuanzia watoto wako, familia ya mume wako, mke wako, hadi kanisani hapa, ibada yako ni gani? Na Mungu anajua vizuri sana. Mungu ni Mungu ambaye anatujua. Na haya yote ambayo tunafanya, siku moja Mungu ataiweka wazi. Ukiangalia kitabu cha Waibrania 4, ni 13:4. Biblia inasema namna gani? Hebu tuangalie. Mungu wetu ni Mungu ambaye anajua kila tendo, kila jambo unalolitenda. Hata kama unayafanya ndani ya nyumba, unafikiria ni wewe ndio unajua peke yako, Mungu anajua mpaka hata ile unafikiria. Unajua ile ambayo unafikiria kufanya, Mungu anajua. Mungu anajua ibada gani unamtolea Mungu. Ni nini hicho ambacho unakificha? Bado uko na ibada ya waganga, bado unatembea kwa waganga usiku, bado unatembea kwa wale ambao wanajiita kwamba wanahubiri. Unajua waganga siku hizi wamebadilisha, hata nao siku hizi wanashika Biblia. Siku hizi wanajua kwamba wakionekana wakishika nyoka ama hizo vitu zingine watu wataogopa, lakini akishika Biblia, anatumia hiyo Biblia kufanya mambo yake ya uganga na ushetani. Biblia inasema nini pale? Waebrania 13 mstari wa 4 inasema namna gani?
Ndoa na iheshimiwe.
Hapana. Enda 4:13. Nafikiria ni vice versa. 4:15. Sitaki mambo ya ndoa saa hii. Nataka mahali ambapo Mungu anasema mwenyewe, mimi na hakuna kile kitu ambacho kimepita mbele za Mungu. Inasema namna gani?
Wala hakuna kiumbe
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake nani?
kisichokuwa mbele zake, lakini vitu vyote ni
Vitu vyote ni mtupu na kufunuliwa machoni pa nani?
utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Sikia, pake yeye aliye na mambo yetu yote. Hakuna mambo ambayo unafikiria kwamba Mungu hana. Ako na mambo yako yote na hakuna kitu ambacho umeficha. Ndio sababu nakwambia kwamba hata kama unafanya ukijificha, hata kama unaenda usiku. Najua niliwaambia kwamba kuna waganga ambao wanasema hivi, wanafanya kuanzia saa 3 ya usiku mpaka saa 11 ya asubuhi. Wanasema kwamba Wakristo ndio wateja wao sana, wanaenda wanatembea pale. Sasa wanaenda wakati watoto wamelala, wanamaliza hiyo huduma yao kabla watoto hawajaamuka. So haijalishi unafanya kwa giza, haijalishi unafanya ndani ya nyumba, hiyo nyumba imefunika tu wanadamu, hiyo giza imefunika tu wanadamu. Vitu vyote vitupu mbele yake na vimefunuliwa katika yeye aliye na mambo yetu yote. Mambo yetu yote. Hiyo mambo yetu yote siku moja tutatoa hesabu. Katika kitabu cha Warumi 12:14. 12:14 inasema namna gani?
Maandiko yanasema wabarikini
10 na enda 14:12.
12.
Enda 14:12. Inasema namna gani?
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu
Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwenu atatoa habari zake.
atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu.
Ehe. Ya, kila mmoja miongoni mwa kanisa hili atatoa nini? Habari zake mbele za nani? Kwa hivyo utatoa habari zake wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakutolea. Hauwezi toa mume wako, hauwezi toa mke wako, hauwezi toa mtoto wako. Wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Wewe mwenyewe ndio utatoa. Wewe mwenyewe ndio utatoa. Nataka niwaambie kwamba chochote ambacho tunafanya katika kitabu cha Colossians chapter 3 verse number 23 inasema kwamba chochote lolote lile ambalo tunafanya tufanye kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu. Inasema namna gani? In Colossians chapter 3 verse 23 inasemaje?
Lolote mfanyalo
Lolote mfanyalo fanyeni kwa moyo, Kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
mfanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu,
Bali endelea, mkijua kuwa mtapokea nini?
mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira
Ujira
wa urithi, na mtumikia Bwana Kristo.
wa urithi, na mtumikie Bwana Kristo. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo lolote ambalo tunafanya tufanye kwa moyo, wala si kwa wanadamu, bali kwa nani? Kwa Mungu. Usifanye ndio wanadamu wakupatie marks, usifanye wanadamu ndio wakupatie sifa, usingojee sifa ya wanadamu. Fanya ndio Mungu akupatie nini? Sifa. Ndio sababu anasema kwamba chochote ambacho kinakuzuia weka kando. Hata kama ni mwili wako weka kando, hata kama ni social media weka kando. Chochote, hata kama ni uraibu wowote ule. Leo kuna watu ambao wamekuwa na uraibu ya simu peke yake. Hata wakati anakula anaangalia tu simu. Hata wakati analala anaangalia simu. Sasa sijui kila wakati ni simu, kila wakati ni simu. Mpaka hata wakati wa kusoma neno la Mungu ni simu. Mpaka hata akiwa ndani ya kanisa ni simu. Unashangaa ni simu imekuwa mtumwa wa simu. Na chochote kile ambacho unatumikia, ambao unajaribu Biblia inasema kwamba chochote kile ambacho unatumikia umekuwa mtumwa wake. Kwa hiyo chunga usikuwe mtumwa wa simu, chunga usikuwe mtumwa ya mambo ya shetani. Patia Mungu nafasi katika maisha yako. Chochote kile, hata kama hata zile nyimbo ambazo unasikiliza, ni kama unasikiliza kwa nyumba yako, kwa sababu kuna wimbo ambazo zinaleta uwepo wa Mungu na kuna zile haziwezi leta uwepo wa nani? Wa Mungu. Haziwezi leta uwepo wa Mungu. Hebu tusimame sisi zote, tusimame sisi zote. Sasa tuangalie wimbo namba dasu wetu waweze kushikilia hii box, kila mmoja shike mahali ili Mungu wetu akapate kusikiza ombi. Tukusanyike mahali sisi zote, tushikilie kila mmoja, tushikilie kila mmoja mikono hii ya wazee wa kanisa ni mikono ambayo yamebarikiwa. Naamini ya kwamba kupitia hiyo mikono Mungu atalitenda jambo katika ombi ya kila mmoja. Naamini ya kwamba kuna machungu pale, kuna machozi, kuna mahitaji, kuna mengi mazito ambayo watoto wa Mungu wameweza kuandika pale kwa ajili ya maisha yao. Mungu wetu, tunakuomba uweze kusikiliza ombi yetu. Hebu tusikie, tuombe pamoja. Mungu wetu na Baba wetu unayetupenda zaidi, kwa njia ya kipekee tumekusanyika katika kanisa lako, nyumba hili ambalo linaendanishwa na jina lako. Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba ukasikie ombi ya watoto wako. Kila mmoja ameandika yale ambayo ni mahitaji katika karatasi. Mungu wetu, tunakuomba Baba ukajibu kila mmoja sawasawa na mapenzi yake. Watumishi wako wamezingira wakishikilia, ikiwa kuna machozi, ikiwa kuna machungu, ikiwa kuna magonjwa, ikiwa kuna mambo mazito, ikiwa kuna vitu ambavyo vinafanya watoto wako wasikuone, Mungu wetu wa mbinguni, tunakuomba Baba, kwa njia ya kipekee tunanyenyekea miguuni pako tukitubu, tukiomba Baba ukaweze kutuhurumia, ukatupe neema, kwa sababu sisi ni watoto wako. Umetununua na damu ya mwanao Kristo Yesu. Ndio sababu Mungu wetu tuko na ujasiri ya kuja katika kiti cha neema, ili ukatupe neema ya kila hitaji ambalo tunahitaji. Si kwamba tunastahili, lakini Baba ukitupa neema, Mungu wetu naamini ya kwamba Mungu wetu utaweza kutufikia katika hitaji ya kila ya mahitaji ambayo tunahitaji. Ukaweze kuwa pamoja nasi, ukatusikilize na ukatuponye, na zaidi ya yote Mungu wetu ukatukaribie, ili utembee pamoja nasi katika safari hii ya imani. Hatutaweza bila wewe, bali tunakuhitaji. Kuna mabonde na kuna milima. Mungu wetu nakuomba Baba, unapotushikilia mikono, naamini ya kwamba hakika hakuna chochote kile ambacho kitakukwaza, hakuna kile ambacho kitatuzuia tusikuone katika maisha yetu. Mungu wetu uweze kuwa pamoja nasi hata Baba, Wale ambao ni wagonjwa wamelazwa katika mahospitali, wanaumia, wanaugua pale manyumbani, Mungu wetu nakuomba Baba ukapate kunyoosha mkono wako wenye uponyaji, ili Baba ukaponye kila mmoja kulingana na mapenzi yako. Wewe ni tabibu mkuu ambaye tunayemtegemea, tunayemkimbililia, tukiamini ya kwamba utatenda kulingana na mapenzi yako. Hata na watoto mayatima, wajane, Mungu wetu wote, na wale ambao wamefungwa, Mungu ukapate kuwafikia ukawapatie neema. Hata na wale ambao wamefiwa na wapendwa wao, Mungu wetu bado tunawakabidhi mikononi mwako. Mungu wetu kaweze kuwapanguza machozi, kawapatie matumaini, ukawakaribie kwa wakati huu wanaopitia. Mungu wetu, nakumbuka mzee wetu Sindio ambaye kwa wakati huu amefiwa, Mungu wetu, na wengine wengi. Mungu wetu nakuomba Baba ukapate kuwa pamoja nao, ukasimame pamoja naye katika hali hii anayepitia Mungu wetu, hata na wazazi wetu, hata na ndugu na dada wote ambao tunashiriki pamoja. Mungu wetu nakuomba Baba ukatuunganishe kwa upendo na Roho yako Mtakatifu ikatuongoze katika kila jambo, ili Baba tuweze kubarikiwa na tuweze kukuona katika maisha yetu. Asante Mungu wetu wa mbinguni, uweze kuwa pamoja nasi leo na hata milele. Ni kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Asante.